So make sure you tell a friend to tell a friend kwamba time ya Love Cruise ndo hii iko hewani. Na kama unasikiliza sasa hivi, labda ikiwa unatokea kibaruani, uko barabarani, unaelekea nyumbani au uko nyumbani, uko na baby, uko na mtu yoyote yule ambaye unampenda, uko na marafiki, unaweza kuniambia kupitia 0695 684 111 na utakuwa umetisha sana, kwa sababu tutakuwa tumeweza kuconnect. And of course hali ya hewa kuna namna kama inaturuhusu hivi saa hizi mida hii ya kuwa na watu wetu, kukumbatiana na mambo mengine kama hayo. Hakikisha unanitumia ujumbe kwenye namba hiyo ambayo nimekutumia na usipige simu. So tulikuwa tunaongelea kuhusiana na mapenzi ambayo yanakuja ghafla. Inawezekana umekaa tu hivi mara vu kuna kijana au kuna binti anatokea anakuambia anakupenda, mimi nimetokea kukupenda, labda Amne, unajua you're so beautiful and stuff like that, alafu anakuja mambo unaona anaenda ghafla, yani anaenda spidi sana, vitu ambavyo vinaweza kukushangaza. Mtu anakujali ghafla, anakufikiria ghafla, anakupigia simu ghafla. Nataka tujiulize leo, haya ni mapenzi ya kweli au ni inakuwa ni mwanzo sasa wa hadithi ya maumivu na mambo mengine kama hayo? Kama umeshawahi kupitia experience kama hiyo, unaweza kushare na sisi na sisi wengine tukajifunza kupitia wewe. Lakini baadaye baadaye mimi nitakwambia kama ni sawa kuingia kwenye mapenzi ya haraka namna hiyo au si sawa. Lakini tuendelee tu kuconnect hapa, naona jumbe ni nyingi kweli kweli, na kama umezaliwa tarehe 23 mwezi huu, niko hapa kwa ajili yako. Tuko hapa na DJ Tracer mpaka itakapotimia saa 6 kamili za usiku. Hakikisha unaendelea kuconnect na sisi. Anasema hello, naombeni mnisaidie, yani mume wangu anaweza kuniita mbele za watu mke wangu, ila mimi nashindwa kumuita mume wangu mbele za watu. Oh, jamani, inakuwaje unashindwa kumuita mume wako mume wangu mbele za watu? Kwa sababu tunajua bwana, mapenzi ni namna ambavyo watu wanaya express ya wenyewe. Kwa hiyo mambo ni mazuri kabisa. Nadhani unatakiwa uanze kujifunza kuzoea kumuita mume wako mbele za watu na mambo mengine kama hayo. Hizo ndo words of affirmations bwana. Unamsifia sifia pale ukimuita mume wangu baby, lazizi nini, watu wanajua kabisa kijana kuna namna yuko mahali salama. Anasema habari, naitwa Glory, niliingia kwenye mahusiano ya haraka lakini tulipendana na yule kaka. Hatakiwi hata wiki haijaisha nikampa penzi, tukawa tunaongea vizuri, tumekaa kama wiki, akasafiri. Nikamwambia hivi, huko unakoenda hutonisaliti? Anasema nimuombee jamani, hii inakuwaje? Nimeamua kuachana naye. Unaona mambo ya ghafla hayo. Sasa inakuwaje umeachana naye Glory wakati yeye amesafiri? Yaani nini ambacho kimekufanya wewe uachane naye? Labda kuna sababu yoyote ambayo aliifanya, au labda uligundua amekusaliti, au yale mapenzi ambayo mlianza nayo kuna namna kama yalikata au yaliondoka kabisa. Unaweza pia ukatuambia ili tuweze kujua ni nini ambacho kilitokea. Anasema naitwa Abu kutokea Goba, nilikuwa nina mpenzi wangu na ndoa niliahidi, lakini ghafla akaolewa na mtu mwingine. Pole sana Abu. Yeah, pole sana. Anasema mapenzi ya ghafla ni sawa endapo umekutana wote mna utayari wa kuingia kwenye mahusiano. By Gaspar from Kimara. Asante sana Gaspar kwa maoni yako. Lakini anasema habari, naitwa Angel, kuna mwanaume na date naye lakini ni mume wa mtu, na ukimwambia tuachane ataki, ila anadai ananipenda na ana malengo. Kwa hiyo anichezei. Naomba ushauri nifanyaje? Kama kweli ana malengo na wewe ya kuoe, kama anaweza kuoa mke zaidi ya mmoja ili mambo mengine yaendelee, kwa sababu ukikisha kuwa cha mtu ni cha mtu tu, ndugu yangu. Jalisha nakupenda vipi, baadaye atarudi kwa mke wake, atarudi nyumbani kwa familia yake. And kitu ambacho natamani kukuambia ni kwamba usiwe sababu ya machozi ya mwanamke mwingine. Anasema hai jamani, napenda sana kipindi chenu na najifunza mambo mbalimbali. Unaweza kuniita Siriva kutokea Mbezi. Asante sana Siriva, endelea kujifunza, mambo ni mengi sana.
Anasema habari dada Amni, kuna kijana nampenda lakini siamini kama yeye ananipenda kweli. Sia kutokea Mbezi. Wewe unajua ni upendo gani ambao Sia unaupenda? Huo ndio ukweli. Kila mtu anajua ni namna gani ambavyo anapenda kupendwa. Unapenda mtu akupendaje? Kwa hiyo hakikisha unaangalia vile vitu ambavyo wewe unavipenda. Usipumbazike labda na unajua sometimes tunakuwa blinded kwa sababu tu ya vitu vidogo vidogo ambavyo watu wanavifanya ambavyo hatukuvizoea na vinatutoa kwenye reli ambayo tuliiweka na inatutoa kwenye ile mipangilio yetu. Kuna zile principles zako ambazo umeziweka au kuna aina ya vitu ambavyo umeviweka ambavyo unavihitaji kwenye mahusiano. Hakikisha unavipa vipaumbele kwa sababu yule anayeenda kuishi kwenye yale mahusiano ni wewe na si mtu mwingine. Kwa hiyo ukikubali kuwa blind wakati mahusiano yanaanza kutokana na vitu vidogo vidogo, ukasema labda ni kwa sababu yanaanza na nini na nini, baadaye yatabadilika, no way out. So wanakuambia wenyewe kwenye safari ukishajijua umepotea, shuka kituo cha karibu, usije ukaenda mbali zaidi alafu nauli ya kurudia ikawa kubwa. Anasema guys, habari hapo mjengoni, naitwa G na mpenzi wangu anakuwa ananiomba pesa, nisipompa hanitafuti. Nafanyaje jamani? Oh G, pole sana, sijajua sasa G wewe ni mdada au ni mkaka, lakini tayari unaona kwamba mapenzi yenu ni sawa sawa tuna na friend with benefit. Yani ni win-win situation. Niko kwenye mapenzi na wewe, kama hunipi kitu hatuna mahusiano. So natamani tusifikie kwenye hatua hiyo, tusifike kwenye stage hizo. Tuacheni mapenzi jamani. Ndio maana siku hizi watu hatuamini sana kwenye mapenzi kutokana na mambo kama haya. Unajikuta unampenda mtu kweli, unamjali, lakini ukipitia changamoto kidogo tu mapenzi yanaisha kutokana na vile ambavyo ulikuwa unamtreat at first. Anaona kama mbona kama sasa hivi sio mimi tena, sio yule tena, simpendi tena. Kwa hiyo tusifike hapo, tusifikie hatua ya kwamba tukasahau utu zaidi, tukaendekeza kitu. Anasema habari, naitwa Aisha kutokea Kunduchi. Kuna mwanaume nilimpenda sana ila aliniumiza. Siamini tena wanaume. Pole sana jamani. Pole sana Aisha. Wanaume wema bado wapo. Yaani wanaume wema bado wapo, wanawake wema bado wapo. Good people are still there. Hatujaisha au hawajaisha au hamujaisha, bado mupo. Ukifika kwenye stage ambayo unakuta mahusiano inakuwa ni vita nyingine ambayo unatakiwa kuipigania, hauko sehemu sahihi. Mahusiano ya kweli hayana kelele, hayana chaos. Hayana, hata kama mtakuwa mnagombana, lakini haina ule upweke ambao mtu unakuwa nao. Kuna mtu unaweza ukawa unajihisi uko, yani unaamini uko kwenye mahusiano, lakini una ile loneliness kwenye moyo wako, kwenye akili yako, kwenye kila kitu unachokifanya bado unajihisi mpweke. Ni kama kuna nafasi ambayo iko wazi kwenye maisha yako. So make sure unapokuwa kwenye mahusiano, unakuwa kwenye mahusiano ambayo yanakupa amani, yanakupa furaha, sio yanakupa tu na wewe unampa yule mtu mwingine furaha na amani. Mahusiano ya kweli hayana makelele, hayana vurugu. Hata mkigombana mnagombana, hata kama mkiargue mna argue with respect. Hakuna mambo ya kusema nilikukuta ukiwa hauna chochote nikakupa kila kitu. Hayana sijui wewe ni mwanaume gani, wewe sijui ni mwanamke gani, nilikuonea huruma na vitu vingine kama hivyo. So true love are still there na vitu vingine kama hivyo is still there, na vitu vingine vipo na watu wengine wapo. Let's focus na watu wema. Tatizo la mahusiano ambayo sisi tunayapenda ni yale ambayo yanatuumiza. Yaani wale watu ambao wanatuumiza kila siku ndio watu ambao tunawakumbatia sana kwenye maisha. Tujifunze pia kuchagua vitu vizuri, tumuombe Mungu kwenye maisha yetu, tumtangulize Mungu kwenye kila hatua ambazo tunataka kuzipiga. Inawezekana ukawa more careful kwenye vitu ambavyo unavifanya, lakini Mungu hayupo katikati yako. Kuna namna tu uta mess up kama binadamu. Kwa hiyo nadhani tunamhitaji Mungu pia sana kwenye hizi harakati zetu za kutafuta wenza na mambo mengine yote ambayo yanahusiana na maisha yetu kiujumla.
Anasema habari ya hapo studio dadangu. Nilikumisi sana, tuko pamoja mpaka mwisho wa kipindi. Naitwa Tina kutokea Kinyerezi. Karibu sana Tina, tuko hapa mpaka saa 6 kamili za usiku. Hakikisha tu unamwambia yule ambaye unatamani asikie somo la leo, tunaongelea mapenzi ya binvu. Anasema habari hapo mjengoni, mimi ni pasta. Nilikuwa nauliza kwamba kuna mwanamke amenipenda, lakini kwa sasa naogopa sana kudate na wanawake na mwanamke, yani katokea kunipenda ghafla. Okay, just give her time. Uzuri bwana wa mtu kupretend haichukui muda, mpe muda, kila kitu kinahitaji muda. Mapenzi ya ghafla yanaweza yakaja ghafla sasa hivi, lakini within 1 month, 2 months na kuendelea, unakuja kuona vitu ambavyo sivyo vilivyokuwa vinaongelewa. Kwa hiyo make sure una stick kwenye mission yako, usikubali kutolewa kwenye reli. Yaani usije ukakubali kutolewa kwenye reli kabisa kwa sababu tu ya mahusiano ambayo unajua kabisa ni toxic relationship. Unang'ang'ana, unapambana, unaamini kesho mtu atabadilika, atakuwa hivi, atakuwa vile and stuff like that. Lakini watu tunajisahau sana, na mtu ambaye anaigiza hawezi kuigiza kwa muda mrefu. Maigizo na mapenzi ya kweli ni sawa sawa tuna maji na mafuta, vyote vitajitenga. So mpe muda, endelea kumwangalia. Anasema hello hapo mjengoni, naitwa T, nina mpenzi, mimi nampenda sana, nampa kila anachotaka. Lakini nakumbuka juzi kaniambia gesi imekata, nikamwambia sawa, nitampa hela akajaze gesi nyingine. Lakini mpaka sasa hataki kuongea na mimi, hata nikimtafuta hajibu meseji zangu. Ukiangalia mimi ni mdada, mimi mdada ananitegemea kwa kila kitu. Pia sina kazi, nikimwambia tu sina hela ananichukia. Jamani, nifanyaje hapo dada yangu? Natokea Mbezi. Pole sana T, hapo hakuna mapenzi. Huyo mtu wala hana mapenzi na wewe kabisa, yuko hapo kwa sababu ya kile ambacho unaweza kukiofa kwake. Unajua sometimes tunakuwa kwenye mahusiano na watu ambao wanatuonyesha kabisa ni namna gani ambavyo hawatuhitaji kwenye maisha yao, lakini sisi tunaendelea kujipa imani ya kwamba labda ni kwa sababu ana hasira, labda ni kwa sababu ya hivi, labda ni vile. Acha kumpa mtu excuses. Acha kutafuta excuses za kuficha mabaya ya mtu. Yule ndo yeye, usilazimishe kuwa vile ambavyo wewe unataka umuone. That's how he is au that's how she is. Kwa hiyo hakikisha unaangalia matendo zaidi kuliko maneno ya mtu. Matendo yanaongea zaidi kuliko maneno. Anasema Madamu Amne, naomba kufikisha ujumbe huu wa wadau wa YouTube. Siku hizi wamepungua, maana hamsomi jumbe. Kwa nini watu wanatuma message zao kawaida ndo zinasomwa? Guys, poleni sana watu wa YouTube, tunasoma message zenu zote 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 zote, lakini inawezekana sometimes pia tunaghafilika kutokana na changamoto ambazo tunakutana nazo, lakini tunasoma, tuko live on YouTube guys, endeleeni kutufuatilia. Kama hapa mimi sasa hivi nasoma message zote zote, nikisema zote I mean it. So endelea kutufuatilia kupitia YouTube at Crown Media, na kwa wewe ambaye unatufuatilia kupitia masafa ya 92.1, endelea kututumia ujumbe wako. Tutasoma hapa na tutaendelea kuwa hapa mpaka itakapotimia saa 6 kamili za usiku. Anasema habari, naitwa Kilia. Kuna mwanaume tulikutana FB tukapendana. Mbaya zaidi tunatokea mkoa mmoja na vijiji vimepakana. Sasa kuna kipindi nimerudi nyumbani, namwambia aje ajitambulishe, hataki. Anadai bado yupo chuo, lakini kipindi sipo nyumbani aliniforce nirudi na nikamwambia aongee na mama. Nikimwambia aongee na mama hataki, lakini mama yake alinipa nikaongea naye. Pia nikimtafuta anasema yupo na kazi. Nikamuuliza kuhusu chuoni, anasema kaomba ruhusa. Huu ni mwezi wa 8 sasa. Hivi ananipenda kweli?
Wewe Clelia, jamani, DJ Tracer, mambo mengine jamani yanaonekana tu live. Kwa nini watu tunafumba macho? Mwezi wa 8 huu mtu anakuzungusha, mwezi wa 8 hakupigii simu, hataki kuja kwenu. Kwa nini wewe kama mtu mzima unashindwa kujiongeza jamani? Mimi naambia kweli, kila mtu anatulia anapopataka. Mwanamke anatulia anapopataka, mwanaume anatulia anapopataka. Hakikisha unaangalia matendo, achana na maneno. Kila mtu anaweza kuongea. Yaani kila mtu anaweza kuongea Clelia. Nakwambia ukweli, achana na maneno, zingatia vitendo. Just sijui nikwambiaje. Tambua thamani yako. Jua we ni nani, unataka kuwa nani, unataka kuwa kwenye mahusiano ya aina gani. Usikubali. Don't settle for less. This is what I can tell you right now. Don't settle for less. Maisha ni magumu sana, mahusiano isiwe vita nyingine ya wewe kupambana. Anasema hai, naitwa Lucy kutokea Kiere. Niko kwenye mahusiano na mtu ni mwaka wa 6 nao na nina mtoto naye wa mwaka na miezi 7. Ananihudumia na nina mtoto wangu ambaye sio wake, anamhudumia pia na kumlipia ada, ila hajawahi kufika kwetu na mimi sijawahi kufika kwao. Ila nawasiliana na wazazi wake na nilishawahi onana na mama yake, nikamwambia aende kwetu, anasema anatuma watu, ila mpaka sasa hamna kinachoendelea. Na mama yake akimwambia anipeleke kwao, anasema bado muda. Naomba ushauri, je, ana nia njema kwangu au la? Kwa sasa yupo nje, ila huduma zinaendelea. Lucy, mipango yenu sina hakika vizuri na mipango yenu, lakini kama huu ni mwaka wa 6 sasa mpo kwenye mahusiano na mtu hajawahi kusogea nyumbani kwenu na wewe anaendelea kukuambia muda bado, it means wewe kama mtu mzima tayari unajua nini ambacho kinaendelea. Sasa hivi ni mwaka wa 6 na mna mtoto na mnaishi na mnaleana. Kitu gani ambacho kinampa ugumu wa yeye kwenda nyumbani kwenu? Unatakiwa kujiuliza wewe nini ambacho unadhani kinampa ugumu wa yeye kwenda nyumbani kwenu. Kwa hiyo make sure wakati unaongea naye, ongea naye ukiwa umejipanga vizuri na kujua nini unataka. Mimi mamangu huwa ananiambiaga kila siku, oh, hata kama mwanaume amekupenda vipi, usikubali kuishi kwake kabla hajafika kwenu, kabla hajakuoa. Mwanzo nilikuwa naona kama mbona kama mama anazingua hivi, mbona kama anaongea vitu vya kale, mbona sisi watoto sasa hivi tuna uwezo wa kuishi kwenye mahusiano na wapenzi wetu vizuri, tukakaa kwetu, tukapika, tukapakua bila wazazi kuwepo, bila kujua, bila nini, bila ndoa, na maisha yakaenda. Lakini baadaye nilikuja kugundua kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuja kutokea hapo katikati ambavyo hauna haki, hana haki yoyote kutoka kwako. Sometimes isio hata kuhusiana labda na mali, maana watu wengi waga wanaendaga akili zao labda asipokuoa huwezi kurithi chochote, no. Lakini kiubinadamu kabisa kuna mambo mengi ambayo yana uwezo wa kujitokeza. Kuna kuugua, kuna vifo, kuna mambo mengi ambayo yanatokea, alafu kwenye familia no one knows you kabisa. Inatokea labda amefariki sasa hivi na hajawahi kukutambulisha kwao, familia yake haijui kama una mtoto, haijui kwamba nyinyi mnaishi pamoja and stuff like that. Kuna vitu ambavyo vinakuja baadaye inakuja kuwa changamoto, kwa sababu utapelekaje watoto wako kwao kwamba huyu ni mtoto wako au huyu ni mjukuu wenu na vitu vingine kama hivyo. Kuna muda tunatakiwa pia kuwa na misimamo. Haijalishi sasa hivi una watoto wawili, kesho utaendelea kuzaa watatu. Unavyozidi kuendelea kuogopa kufanya maamuzi sasa hivi ndivyo ambavyo unazidi kwenda mbali.
Ukiondoka na mzigo wa mtoto mmoja ni tofauti na ambavyo utaendelea kukaa ukaondoka na mtoto na mzigo wa watoto watatu. Kwa hiyo sometimes tunabidi tuweze kusimama kwenye maamuzi yetu na kwenye matakwa yetu na kwenye kile ambacho tunakipicture kuhusiana na maisha yetu ya baadaye. So fanya maamuzi Lucy, kila kitu kinawezekana. Anasema vipi hapo mjengoni, mada ya leo ni nini? Nisome kama Hansi. Mimi kwangu imeenda bomba tu kwenye mapenzi ya ghafla, nimejikuta tu nimezama kwa siku mbili kwa penzi lake mpenzi wangu Aisha. Nisome kama Hansi wa Magole. Hongera sana Hansi wa Magole. Bwana, haya mambo kuna sehemu yana workout na kuna sehemu wala hayafanyi kazi. Anasema hello, kuna mtu ananipenda lakini mimi simpendi, ila rafiki yangu anamhitaji sana. Najua na ajui kama yule ananipenda mimi. Naomba ushauri. Naitwa Princess kutokea Kigamboni. Just be honest with your friend. Kama kweli ni rafiki yako, mwambie ukweli kwamba bwana, mtu ambaye wewe unadhani anakupenda, hisia zake ziko kwa mtu mwingine, lakini mimi pia siko kwake. Kwa hiyo rafiki yako ataamua kuliko kuendelea kukaa kimya, siku ambayo atakuja kugundua na wewe unajua itakuwa ni kitu kingine tofauti. Anasema habari, naitwa Neema, natokea Tabata. Jamani, mimi nilimpata mwanaume, nimedate naye kama mwaka na nusu, nikapata mimba. Nilivyopata mimba tu bwana akabadilika. Akawa hanihudumii, mwisho akaamua kukata mawasiliano kabisa. Kwa sasa mwanangu anakaribia kutimiza mwaka, ndo kajirudi. Ananiomba msamaha, anataka turudiane, akisema yuko tayari kunioa kabisa. Jamani, huyu mtu nimfanyaje? Na ananisumbua sana akiniomba msamaha, ila mimi moyo wangu bado una maumivu ya kutelekezwa. Nifanyaje jamani? Okay, pole sana Neema. Kama amerudi anasema anataka kukuoa, muendelee kuishi na kulea mtoto wenu, akuoe kwanza. Process anazijua, afate process ambazo zinatakiwa kuja kwenu, kutoa barua kama ni mahari na vitu vingine kama hivyo, muoane alafu muendeleze maisha. Lakini akisema kwamba anaomba unisamee alafu nataka kuja kwako, nataka nikuoe, na wewe ukampokea kwa sababu amekuja na swala la kuoa na bado hajafika kwenu na hamjafanya process yoyote, no way. Utaumia tena, atakutelekeza tena, atarudi tena na ataondoka tena na atarudi tena. Tengeneza mpaka mizuri kabisa. Anasema madam, habari, naitwa Baraka, nipo Mbagala na kufuatilia hapa. Nina mchumba, tunapendana, lakini kila nikifosi ni muoe anakuwa hataki. Nifanye nini madam? Yeye hataki kuolewa. Zungumza naye, muulize vizuri sababu gani ambazo zinamfanya, labda mwingine umri wake bado, muda wake anaona bado yeye kuolewa. Msikilize, mkubaliane. Ukiona hayaendani, yale anayokuambia hayaendani na matakwa yako na vile ambavyo wewe unatamani au unaelewa, move on my man. Yeah, you just move on. Kama sababu zake hazina mashiko kwako, lakini kama zina mashiko, endeleeni kuwa kwenye hiyo safari. Anasema habari ya hapo studio, naitwa Johnson Conlin. Nipo Goba na mpenzi wangu ananipenda sana na mpenzi wangu anapenda sana kunidanganya na kunificha baadhi ya mambo yake, ingawa nipo naye kwenye mahusiano sasa muda wa miaka 6 na anadai mimi na yeye ni forever. Akinikosea ananiomba msamaha na ananirudia tena.
Na anarudia tena makosa yale yale. Je, ni kweli ana mapenzi ya dhati na mimi? Kama ni kweli, kwa nini ananificha mambo yake? Okay. Kwenye maisha kila mtu ana privacy yake. Hata kwenye mahusiano pia kuna mpaka wa vitu ambavyo mnaweza kushare kwa pamoja na kuna vitu ambavyo hamwezi kushare. Sasa mtu mpaka aweze kushare matatizo kwa mtu, it means hiyo sehemu kwake ni salama na anajihisi yuko huru na anajihisi kwamba hatahukumiwa, mtu huyo hatotumia zile changamoto zake kama fimbo ya kumchapia kwenye matatizo ambayo anapitia.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.